Sasa kuna hawa wanandoa, mchizi anaitwa Eddie na mkewe anaitwa Funmi. Wamekuja kwa mshauri wa ndoa hapa baada ya kuona ndoa yao ina migogoro sana yani. Baada ya kufika pale wakawa wanamsubiri mshauri mwenyewe sasa, lakini wakati wenyewe wanamsubiri hapo bado wanagombana tu. Baada ya muda kidogo akatokea mshauri mwenyewe, ni huyu mzee anaitwa Mr. Caleb. Baada ya kufika pale kawaletea glasi za juisi kwa ajili ya hao wawili kutumia. Jamaa akamwambia kiongozi, hatujafuata juisi hapa kiukweli, tumekuja kuongea. Funmi akapokea na ndani ya sekunde chache sana alishamaliza ile juisi. Yule Mr. Caleb akawauliza, ehe, mnaweza kuniambia mna migogoro ya aina gani kwenye ndoa yenu? Unamwona huyu pembeni yangu hapa, yani kila siku ananiletea matatizo mimi. Funmi naye akawa anasema upande wake, yani hajapendezwa kabisa kuingia kwenye hii ndoa, ni ile basi tu ameoana, lakini hampendi tena huyu jamaa, maana sasa hivi amehudumii wala nini. Yule mshauri akamwambia tulieni basi, nahitaji upole hapa. Kwanza kabisa huyo sio mtu, huyo aliyekaa pembeni yako ni mke wako. Kwa hiyo wakati unamuita, muite kwa jina lake mke wako. Unamwona huyu mke wangu hapa, nashindwa kuelewa kama ni watu wa kijijini kwetu. Akamwambia kuwa mpole kiongozi, mmekuja hapa tujadili matatizo yenu na tuyamalize. Mnavyoendelea kuleta ugomvi zaidi ya tutayajenga. Funmi naye akalianzisha upande wa pili kule, anasema jamaa hamhudumii kabisa. Mchizi naye akawa anamuuliza babako anakuhudumia wewe? Kama sio mimi nakuhudumia, babako anakuhudumia. Basi bana, ikawa ni ugomvi mkubwa sana pale kwa hao wanandoa wawili. Lakini je, mna uhakika hao ni wanandoa kweli? Naomba nikurudishe nyuma kidogo kwa ajili ya kumjua kila mmoja wao hapa, na hii inaitwa The Wrong Couple. Na kama kawaida leo mwanafamilia, tutakuwa tena na golden comment, kujifunza kupitia komenti za wanafamilia ambao ulifunguka chini kwenye comment hapo. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi, mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Huyu jamaa anaitwa Eddie, ni msakatonge aliyopo mtaani bila ajira yoyote ile. Ana vyeti vyake ndio akasoma vizuri, lakini ajira ndo mchongo. Mchizi maisha yake ni magumu kiasi kwamba akakosa kabisa vibarua huko mtaani, mpaka kuna muda anaamua kuiba kabisa. Akikotea na simu yake kwenye kibanda cha wakala, ndo hivyo anapita nayo, anaenda kuuza na ndo angalau siku inaenda kwake, lakini inakuwa tayari kashamuumiza mtu mmoja. Pia kuna wakati alikuwa anaiba simu mtaani ndo angalau apate hela, lakini kutokana na mwili wake akikimbia kidogo, wananchi wanamdaka, wanamshushia kipigo nusu ya kumuua moja kwa moja, lakini kama bahati kwake inakuwa ananusurika. Mara nyingi sana huwaga anachezea kipigo tu, na akishapigwa kama hivyo anarudi nyumbani kwake kujikanda maskini na nini, na pia kuwaza ni wapi alikosea ili kesho awe bora zaidi. Pia huyu jamaa kwenye shughuli zake za wizi hivi sio kwamba anaiba anapenda, bali pia ni ili aweze kumlipa mwenye nyumba yake. Hajalipa kodi, unaenda muda mrefu sana. Mwenye nyumba yake kila siku anakuja kwake, mpaka kuna wakati alikuwa anamnyonga kabisa. Jamaa inambidi kuigiza kama anakufa vile, ndo angalau mwenye nyumba ingie uoga na muache hapo kisha aondoke. Lakini hata baada ya kuwa anajifanya anakufa, mwenye nyumba alikuwa anachota maji na kumwagia moja kwa moja ili kuhakikisha kabisa kodi yake inalipwa. Kwa kuwa bado ni kijana mdogo, bado uzito kwenye kiuno ulikuwa unamsumbua sana yani. Kwa hiyo kuna muda alikuwa ananunua malaya mtaani, na ndipo hapo alipokuja kukutana na Funmi, yule ambaye mwanzoni kabisa tuliona ni mke wake. Ndio leo wakawa wamekutana hapo. Funmi anamwahidi atampa shughuli nzito na nini, akiamka asubuhi mwepesi. Jamaa akawa anamwambia unijui kabisa mimi ni meneja sijui kwenye klabu gani na nini. Basi Funmi akaona akampata bonge la tajiri kweli, na hivi akiangalia na muonekano wake ndo kabisa unamchanganya. Basi usiku ule wakakiwasha. Asubuhi ya siku inayofuatia Funmi akaenda kumwamsha bosi wake kwa ajili ya kumlipa, lakini mchizi alikuwa hana mia kabisa. Akamwambia kama unaweza kusubiri subiri, baadaye watu wa klabu yangu watanitumia hela. Akamuuliza umesema nini wewe? Akamwambia nimekwambia kama utasubiri mpaka saa 6 hivi nitakupa hela yako, meneja wa klabu yangu atanitumia hela. Hapo Funmi ndipo alipoanza kugundua huyu jamaa ni muongo, maana usiku wa jana alikuwa anaongea Kiingereza kimenyooka, asubuhi leo anaongea kama Mnigeria OG kabisa. Akajua ehe, hawa ni wale wale matapeli. Kwa hiyo akagombana pale mpaka kutaka kuanza kupigana, mchizi akafanikiwa kuchomoka na akamfungia mle ndani. Funmi baadaye alifanikiwa kuchomoka bwana, na akawa amerudi maskani kwake. Amekuja analalamika kishenzi, anamtukana jamaa njia nzima. Mwisho gaki akawa anamuuliza kuna nini? Akamwambia si mteja wa jana, yani kamhudumia kamkunja usiku wote, lakini jamaa hajamlipa kabisa hela yake. Akamuuliza unamaanisha nini hajakulipa? Akasema ni yule jamaa ni fukara wa mwisho, hajamlipa hata mia yake, lakini hamna shida, maana kamuibia wallet yake. Akamwambia hey, kagua hii wallet na nini? Kwenda kukagua kwenye wallet hakuna chochote mzee, kuna address, location na kitambulisho cha Eddie tu, hakuna cha ziada kwenye hiyo wallet. Akasema msubiri kwanza, si ndo akaenda kukagua kwenye begi lake sasa, kwenda kuangalia kama kuna pochi yake, kwenda kuangalia pochi nayo haipo mzee. Yani Eddie kamtumia kamkunja anavyoweza, kingine pia kamuibia mpaka pochi yake. Ndio Eddie alikuwa nyumbani huko anaangalia pochi aliyoiba kwa malaya wake, pochi na naira 2000 tu, tena naira 2000 yenyewe imechanika. Akajua kweli afadhali ya kwake kuliko ya huyu dada malaya. Upande wa pili huko Funmi akakumbuka kuna address location, kwa hiyo akaichukua na akasema anakwenda nyumbani kwa Eddie, yani mpaka kieleweke, atajua soko la mtu mjini wa kuvamia tu. Kweli bana, akachukua ile address location na akaondoka kwenda nyumbani kwa mchizi.
Amefika kaanza kugonga kishenzi. Jamaa alikuwa ndani kalala, kaanza kujiuliza mwenye nyumba vipi? Hata kama ndo unanidai kweli ndo unigongee kama hivyo? Na hii nyumba yenyewe sio imeachiwa urithi na babako ndo unaanza kunigongea kama hivyo. Kweli bana, ikabidi atoke kwenda kumfungulia mwenye nyumba pale. Lakini kufika sio mwenye nyumba, alikuwa ni Funmi. Tena kamshikia beto mzee. Akamwambia aliona kumtumia bodaboda haitoshi, kaamua kumuibia mpaka pochi yake. Sasa leo yeye ndo atajua anakula nini. Akaingia mpaka ndani kule. Anaanza kumuuliza jiko lako liko wapi? Ina maana kwenye nyumba kubwa kama hii una jiko kabisa? Jamaa akaona shangaa hilo jiko linatoka wapi? Kwani geto ni moja hili? Funmi akachukua sufuria pale lilikuwa na jollof kidogo na akaanza kujilia peke yake. Jamaa akawa anamwambia hicho ndicho pekee alichonacho chakula siku ya leo, na hawezi kukubali chakula chake kikaliwa kama hivyo. Funmi naye akawa anamwambia ukinisogelea natumia hichi kisu juu yako, yani nitaredesign huo uso wako utaamini kabisa. Kweli bana, ikambidi jamaa kuwa mpole tu, akamsimamia Funmi akala mpaka akashiba pale. Na baada ya muda kwenda sana, Funmi akawa amejikuta amesinzia, lakini kisu chake hajakiachilia kabisa. Jamaa akajaribu kukichukua pale, kisu kikaangukia pembeni, Funmi akawa kwanza kukiwahi na akamwambia sije kabisa akamsogelea. Yani hapa ndo patakuwa nyumbani kwake mpaka siku anamlipa hela yake. Hawezi kukubali kutumiwa kizembe kama hivi tena na fukara mkubwa kama huyu aliyejidai tajiri na nini. Mwisho wa siku akamwibia mpaka pochi yake. Basi bana, kwa muda kidogo ambao walikuwa wamekaa kwa pamoja, mchizi kuna plani yake moja alikuwa kaipanga zamani tu, akaona sasa hivi kwa kuwa kuna huyu amekuja, wanaweza wakasaidizana, na kingine wote ni fukara na nini, wanaweza wakasaidizana kidogo kubadilisha mawazo yao. Na akawa anamwambia mimi nina mpango wa kazi hapa, lakini nahitaji hicho kisu kishushe chini kwanza. Akamwambia nani ashushe hicho kisu chini? Hawezi kabisa kukishusha. Kama akija kukishusha anaamini kabisa watu ongea lugha moja, huyu jamaa atakuja kumgeuka. Basi bana, for some reason Funmi akajikuta anamwamini kabisa jamaa, na akaenda kule anapokaa akapaki vitu vyake vyote kwa ajili ya kwenda kuishi na Eddie. Sasa huyu shoga yake mwenyewe akawa anashangaa, yani mtu unamdai bado unaenda kukaa kwake vipi kama kikuua mtu hata umjui? Akaambia hilo sio tatizo sasa hivi. Yule mtu kamwambia na mpango wa hela nyingi sana yani, kwa hiyo ni lazima afanye chochote kwa ajili ya kuishi hapa mjini na kwa ajili ya kuepuka ya maisha ya umalaya, maana sio kwamba anayependa kihivyo kweli bana. Baada ya kufika kwa Eddie wakaanza kupanga mipango mikakati, na mpango wenyewe ni kwamba ni mpango wa wizi. Kuna necklace ya Diamond Jamali ambayo ipo mahali ni lazima wakaibe, na mahali alipo ambayo hiyo necklace ipo ni nyumbani kwa mzee ambaye ni mshauri wa masuala ya ndoa. Kwa hiyo ni lazima wapange mipango mikakati ili kuweza kuingia pale. Jamaa ndo akawa anachora mpaka kwenye ramani mzee, akawa anasema getini kutakuwa na mlinzi, ndani atakuwepo mzee peke yake, na kama kutakuwa na mtu mwingine basi atakuwa ni mpishi au dada wa kazi vile. Lakini getini wakishamalizana na mlinzi, hivyo vingine vinakuwa ni virahisi kabisa. Funmi akawa anamsikiliza mchizi wake tu pale, anamsikiliza hiyo idea yake nzima. Wamejikuta wanaelewana kama hivi, maana maisha yao na story yao ni kama vinaendana vile. Kwa hiyo wakaamua tu kusaidizana kwenye huo mpango wa hela ndefu kama wataokoka kwenye haya maisha ya kimaskini. Kweli bana, baada ya kumaliza pale, mpango mzima ilikuwa ni waende pale kama wanandoa ambao wameingia kwenye mafarakano. Kwa hiyo siku inayofuatia asubuhi na mapema wakawasili nyumbani kwa mshauri wa masuala ya ndoa, lakini kufika pale kidogo alikuwa amepotea location. Ndio kuna mama mmoja naye alikuwa ametoka kushauriwa kuhusu masuala ya ndoa kule, akawaelekeza pale, akamwambia kama mmegombana mnaweza mkaingia ndani huko. Funmi mwenyewe akashangaa, maana ndio ametoka kushauriwa masuala ya ndoa, the way alivyovaa, the way anavyotembea na nini, hana tofauti kabisa na malaya. Anyway, wenyewe wakaingia pale wakaanza kujiuliza, ina maana hakuna hata mlinzi, hii itafanya kazi yetu iwe rahisi kabisa. Kidogo kabla hawajajiuliza vizuri, akatokea mlinzi mwenyewe pale na akauliza amefuata nini hapa? Akamwambia tupo hapa kwa ajili ya kumuona mshauri wa masuala ya ndoa, sisi ni wanandoa, naweza kuona appointment yenu. Ndo akamwonyesha pale. Baada ya hapo akaruhusiwa kuingia mpaka ndani huko. Kuingia ndani ndo pale wakati movie inaanza kabisa. Baada ya kufika pale kawaletea glasi za juisi kwa ajili ya hao wawili kutumia. Jamaa akamwambia kiongozi, hatujafuata juisi hapa kiukweli, tumekuja kuongea. Funmi akapokea na ndani ya sekunde chache sana alishamaliza ile juisi. Yule Mr. Caleb akawauliza, hey, naweza kuniambia mna migogoro ya aina gani kwenye ndoa yenu? Unamwona huyu pembeni yangu hapa, yani kila siku ananiletea matatizo mimi. Funmi naye akawa anasema upande wake, yani hajapendezwa kabisa kuingia kwenye hii ndoa, ni ile basi tu wameoana, lakini ampendi tena huyu jamaa, maana sasa hivi amhudumii wala nini. Yule mshauri akamwambia tulieni basi, nahitaji upole hapa. Kwanza kabisa huyo sio mtu, huyo aliyekaa pembeni yako ni mke wako. Kwa hiyo wakati unamuita, muite kwa jina lake mke wako. Unamwona huyo mke wangu hapa, nashindwa kuelewa kama ni watu wa kijijini kwetu. Akamwambia kuwa mpole kiongozi, mmekuja hapa tujadili matatizo yenu na tuyamalize. Mnavyoendelea kuleta ugomvi zaidi ya tutayajenga. Funmi naye akalianzisha upande wa pili kule, anasema jamaa hamhudumii kabisa. Mchizi naye akawa anamuuliza babako anakuhudumia wewe? Kama sio mimi nakuhudumia, babako anakuhudumia. Basi bana, ikawa ni ugomvi mkubwa sana pale kwa hao wanandoa wawili. Ndio pale Mr. Caleb akawa anamwambia mjaribuni kuvuta kumbukumbu za maisha ya nyuma kipindi mnatongozana mwanzo kabisa, na wakati unavuta hizo kumbukumbu, jaribu kukumbuka the way ulivyokuwa unamwambia ni mzuri na nini. Leo umeingia kwenye mafarakano, jaribuni kuvuta kumbukumbu za nyuma. Kisha baada ya hapo akaomba wasogeleane. Washikaji wakaanza kusogeleana kweli pale, na ukumbuke hapo kwenye maigizo sio wanandoa wala nini, na wala sio kwamba wameingia kwenye mafarakano wala nini. Kweli bana, wakaanza kusogeleana. Mr. Caleb akasema wakati mnaendelea kusogeleana, tizamaneni, angalianeni vizuri, anzeni kuita zile nyakati za nyuma, na pia wakati mnaziita hizo nyakati za nyuma, mnatakiwa kupata kisi wote kwa pamoja. Sorry za sijakosea.
Sikia vizuri, nimesema vuteni kumbukumbu za nyuma na wakati mnavuta mshie kisi wote kwa pamoja. Kushia kiss. Ha, maelekezo ni rahisi, kushia kisi wote kwa pamoja. Kweli bana, wajamaa ikabidi wafanye tu vile ili wasije wakaribu mpango mkakati. Wakasogeleana vizuri pale, mwisho wakakisi wote kwa pamoja. Lakini the way walivyo kisi ni kama kondoo mbili dume. Baada ya hapo Mr. Caleb akamwambia tunaweza kuendelea kudiscuss ni lipi tatizo hapa. Basi bana, inaonekana siku ilienda vizuri kweli. Baada ya kutoka pale wanapongezana kishenzi yani. Mchizi anamwambia kiukweli unajua sana kuigiza. Na huwezi amini kwenye mpango mkakati wao huu waliamua kujibatiza mpaka jina, wakajiita Team Sky. Yani ni kwenda majuu tu, hakuna kwenda chini. Jamaa anasema ni kama sio maisha kumwendea mrama, yeye angekuwaga mwigizaji kabisa, na kama zingetokea tuzo za upande wa kiume yeye angeichukua, na tuzo za upande wa kike basi Funmi angeichukua hapa, maana kiukweli kwa leo wameigiza vizuri sana yani. Mtu huwezi dhania kabisa kama sio wanandoa hawa. Funmi kilichokuwa kinamkera ni kwamba jamaa alikuwa anafurahia lile kisi ambalo alimpiga mle ndani, yani jamaa alikuwa analichekelea sana yani, ndio maana Funmi akawa amemind hapo. Jamaa akamwambia anyway, nimeipenda hiyo Team Sky, wakagonga tano pale kama Team Sky, na mpango ni lazima uendelee. Plani ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Baada ya siku chache tena kupita, wakarudi kwa mshauri wa masuala ya ndoa pale, na leo wamerudi kama wanandoa wawili ambao walishauriwa na wameshaurika, na sasa hivi ndoa yao inaendelea vizuri kabisa. Ndio hapa jamaa akanamwambia, sishangai kwa nini watu wanakuita mshauri mkubwa wa masuala ya ndoa. Siwezi kuamini kama mimi na mke wangu tungerudi kwenye mapenzi kama ya mwanzoni. Anyway, Funmi akaanza kukagua vitu pale na akasimama akaambia kiongozi, unaweza ukaja kwa huko ukaniambia hivi ulinunua wapi, maana nataka kuitengeneza nyumba yangu kidogo. Sasa wakati Mr. Caleb amesimama pale, ndio jamaa akapata upenyo, akachukua madawa na akamwekea mzee kwenye maji yake ambayo alikuwa anakunywa pale, ili akija kunywa basi azime na wenyewe wafanye ambacho walikuwa wanakihitaji. Sasa saa ngapi Funmi wakati anakagua vile vitu akaanza kukohoa pale. Mzee akamwambia nikakuletee maji basi. Funmi akaona yale maji pale mezani na akasema ataenda kuyatumia yale yale. Pia Mr. Caleb akamruhusu akamwambia hakuna tatizo, anaweza akayatumia. Jamaa akawa anamzuia anamwambia hapana. Mr. Caleb naye akawa anamwambia mwache yatumie. Naye Funmi anasema kaniambia niyatumie, hakuna tatizo hivi na hivi. Akajikuta akayatumia yale maji ambayo jamaa aliyaiwekea kabisa dawa. Na walishakubaliana tangu mwanzoni kabisa. Funmi kaja kuharibu plani. Baada ya kuyanywa vizuri, jamaa ikabidi aharakishe kwa ajili ya kuondoka pale. Akamwambia kiongozi, tunahitaji kuondoka. Akauliza mna uhakika kweli mnahitaji kuondoka? Akamwambia ndio, sasa hivi tunahitaji kuondoka. Basi bana, Mr. Caleb akaona mna tatizo, awapishe wanandoa waondoke kwenda nyumbani kwao. Kwa kuwa sasa hivi wana amani, basi hamna tatizo. Basi ndo wamefika nyumbani, amelewa kishenzi. Jamaa alikuwa anamlaumu kishenzi yani. Akawa anamwambia umeharibu kila kitu sasa. Naye akawa anamwambia sijaharibu bana, tunaweza tukapanga plan B. Ndivyo siku zote watu huaga wanaenda, kuna plan A na plan B. Akaambia hizo zote nilishazipanga, wewe ndio umekuja kuharibu hii plan ya leo. Plan A ilikuwa ni kwenda pale na kujua nyumbani kwake na kujua ramani ya nyumbani kwake. Plan B ilikuwa ni kumpa madawa azime na wewe uingie ndani kwenda kuangalia ni wapi hiyo necklace ilipo. Na plan C ilikuwa ni kuichukua necklace, plan B kwenda kuuza hiyo necklace. Sasa angalia umeshaharibu kila kitu. Funmi leo hata muelewe anachokiongea hapo. Yeye anachowaza ni plan B tu. Ule mpango kwa ile siku kwa umekufa bana. Kwa hiyo inawabidi watafute siku nyingine kwa ajili ya kurudi kwa Mr. Caleb na kwenda kujua hiyo necklace ni wapi ilipo, ichukue, mwisho wakauze, wagawane hela zao, kila mmoja apite hivi. Kweli bana, siku inayofuatia wakarudi kwa mshauri wa masuala ya ndoa kama kawaida na nini pale, bado anaendelea kujifanya wanatoa shukrani zao za dhati sana kwa huyu mzee. Lakini leo ilikuwa plani ni kwenda kujua ni wapi necklace ilipo. Funmi akamuomba kiongozi, naweza nikatumia choo chako mara moja? Mzee akamwambia ndio, of course, kipo nyuma hapo. Kweli bana, Funmi akasimama pale, lakini lengo lake sio kwenda toilet room. Baada ya kufika kule akaanza kuzipanda ngazi taratibu na nini, akahakikisha akazipanda ngazi vizuri kabisa, akaingia mpaka chumbani kwa mzee huko, akaanza kutafuta ile necklace. Aliitafuta uwezi amini, akaipata kabisa na akaiangalia vizuri, akaanza kujitestia na nini pale. Wakati yupo kule, Eddie ndo akawa anamzuga Mr. Caleb hapa, anamwambia kiukweli amefanya kazi nzuri sana kwao, na ndoa nyingi huaga zinavunjika kwa kukosa washauri kama hivi. Mr. Caleb akawa anamwambia ndio, unajua wanawake unatakiwa unaenda nao taratibu, unawasikiliza wanakusikiliza, mambo kama hayo. Pia akawa anamuuliza huyu mke wako mbona kaingia chooni kakaa muda mrefu kama hivyo? Jamaa akawa anamwambia yupo kwenye mzunguko wa siku zake na nini, akamwambia oh, naelewa, lakini yote hiyo ni kwa ajili ya kununua muda tu. Funmi afanikishe jambo lake kule. Baada ya muda Mr. Caleb akamshinda bana, isije ikawa mke wa Eddie kuna tatizo limempata huko, kwa hiyo akawa anasimama kwa ajili ya kumfuata. Eddie akawa anamzuia akamwambia hamna tatizo, tumsubiri hapa. Kweli bana, kama bahati nzuri vile Funmi naye akatokea pale, lakini kashajua ni wapi necklace ilipo. Baada pale wakaaga, wakasema watarudi tena siku nyingine. Kweli bana, wamefika nyumbani wanapongezana kishenzi yani. Sasa huwezi amini, kwa muda ule walikuwa na uwezo kabisa wa kuichukua ile necklace, lakini eti leo walikuwa wamepanga kwenda kuiangalia ni wapi ilipo tu. Ule muda hata angeichukua wakaondoka moja kwa moja, lisingewapata jambo lolote lile. Eti kwamba sasa hivi ameshajua mahali ilipo, kazi iliyobaki ni kwenda kuiba. Funmi akawa anamuuliza Idi, hivi unaweza ukaniambia necklace ina thamani ya shilingi ngapi? Akaambia ile diamond necklace ina thamani ya naira milioni 30, lakini kwa mtu ambaye alimpa mchongo wao watamuuzia necklace kwa naira milioni 25. Funmi akawa anasema ni maisha ndio yameshabadilika tayari, yani maisha yao yanakwenda kwa ya kitajiri. Wakisha gawana 50-50, basi atachukua cha kwake na yeye atachukua chake, kila mmoja ataenda kuanza maisha yake. Jamaa akamuuliza 50-50, akasema nani eti? Hatuwezi kabisa kugawana 50-50. Mimi ndio mwenye mpango, unajua nimeupanga vipi mpango? Akamwambia mimi sijali bana wewe, mimi nimejitoa sadaka, nimeingia mpaka mle ndani. Unahisi ni jambo dogo hilo? Eddie akamwambia kuna mtu ambaye ndo alimpa mpango. Huyo mtu pia ni lazima umpoze kitu kidogo. Akawa anamuuliza ehe, nani huyo? Ni nani ambaye alikupa mpango? Na ni vipi uliweza kugundua mle ndani kuna necklace kwenye nyumba ambayo hata hujawahi kuingia? Akamwambia ni mpishi ambaye alikuwa anapika pale. Mpishi ambaye alikuwa anapika pale na akaachishwa kazi ndiye ambaye alimpa hilo deal la necklace, na alikuwa ameupangia muda mrefu sana, lakini hakujua ni vipi ataweza kuingia huko. Akamwambia ni sawa, lakini Funmi alikuwa ameng'ang'ania ni lazima wagawane 50-50. Hawezi kuchukua cha juu ngali wanapiga mission kwa pamoja na watu wanajitoa kwa pamoja yani. Kweli bana, kwa usiku ule ikawa ndo usiku wa mission. Kwa hiyo wakavalia vizuri kama maninja na wakawa wamewasili nyumbani kwa Mr. Caleb hapa. Kwanza mlinzi mwenyewe alikuwa anaperuzi movie za Mswahili huko anasinzia na nini pale, wakamwahi kwa nyuma wakambamiza kitu kizito, mlinzi pale pale akazima mzee, na wao ndo wakapata upenyo kuingia mpaka ndani. Kuingia ndani kwanza wanamkuta mzee anasoma gazeti, wakamnyoshia chuma wakamwambia tumekuja kwako na kuna kitu tunahitaji. Jamaa anajikaza sauti mpaka anakohoa pale. Funmi naye akawa anamwambia msikilize bosi wangu. Jamaa akamwambia abegi, naomba usiongee kabisa hapa. Mr. Caleb akasema mmoja ni wa kiume, mmoja ni wa kike na mmekuja kwa ajili ya kuiba kwangu. Jamaa akamweka wazi akamwambia kuna necklace ya diamond wameifuata na hicho ndicho pekee ambacho wanakihitaji. Mr. Caleb kwanza akaivuta pumzi akasema hamsikia harufu nzuri ya chakula. Jamaa akashangaa mzee ni kichao vipi? Akamwambia najua mmekuja hapa kwa ajili ya kuiba. Ni sawa, mtakipata mnachokihitaji. Nifuateni chumbani huko. Badala ya kuingiza chumbani kawaingiza jikoni kwake. Nimeandaa tambi ambazo nilijifunza nikiwa Malaysia, na hizi nilikaa na chifu hapa kwa hapa kule Malaysia akiwa anaziandaa, ndipo hapo nikajifunza kuzipika. Mchizi akawa anamwambia tumekuja hapa kuiba, hatukuja hapa kula. Kwanza umetuambia tunaingia chumbani kwako, hapa ni jikoni. Baada ya hapo akamtuma Funmi aende kule chumbani kwenda kuchukua necklace, mwisho waondoke. Funmi akaondoka kweli, kufika chumbani kumepigwa loki. Hilo ni swali la kwanza la kujiuliza. Mtu yupo nyumbani kwake mida ya usiku anasoma gazeti, anawezaje kupiga loki chumba chake? Ni kama alishahisi mapema kabisa kwamba kuna wezi watakuja kumvamia. Baada ya kurudi pale akamwambia chumbani kule kumefungwa. Jamaa akamwambia Mr. Caleb tupeleke chumbani kwako kabla hatuja kumwaga ubongo wako. Mr. Caleb akamwambia kuweni wapole, mnaonaje nikawapa ofa ya chakula changu hichi mkaonja mkanipa max nimekipikaje? Maana ndo kwa mara ya kwanza nakipika. Tangu niende Malaysia na kujifunza sijawahi kupika mtu akakionja. Funmi akili zake zilivyokuwa za mende akamwambia mshikaji wake unaonaje tukala kwanza? Yaani unakuja kuiba kwa mtu bado unakuofa chakula? Huoni kama hiyo ni roho nzuri? Ni bora tuka, unajua tangu asubuhi hatujala chochote. Kwa hiyo tubaki hapa tulichi chakula, baada ya hapo tuendelee na kazi yetu ya wizi. Jamaa akawa anamuuliza una akili kweli wewe? Kweli bana. Baada ya muda wakajikuta hapo mezani dining pale. Funmi akawa anauliza ushaona wapi wezi wanaenda kuiba hapo hapo wanapewa chakula? Huoni kama huyu mtu ana roho ya tofauti na ni kama ana roho nzuri kabisa. Kwa hiyo tukubali chakula, baada ya kula tuchukue kilichotuleta tuondoke. Jamaa akawa anamwambia ni kweli wewe ni dishi. Yaani umekuja kuiba kwa mtu bado unakula na kuofa chakula na wewe unakula kweli? Akamwambia wewe una njaa? Tangu pamekucha leo umekula? Ulikuwa na hela ya kula chochote leo? Anyway, mzee akawaletea chakula pale na akawakaribisha kabisa. Akamwambia mimi nitakuwa pale nakula taratibu, sitogeuka kabisa nyuma. Baada ya kumaliza kula chakula chenu na kinywaji hapo, basi mnaweza kuchukua ambacho kimewaleta na kuondoka. Kweli bana, Funmi akaanza kula pale. Alikula sana hadi anaangalia ni kama amini kabisa. Yaani kweli umekuja kuiba kwa mtu na bado unaofa chakula. Lakini akijipigia hesabu yeye mwenyewe ana njaa maskini, tangu asubuhi hajatia chochote mdomoni. Kwa hiyo ikambidi na yeye kuanza kula kile chakula. Na akamwambia kiongozi hakuna kugeuka kabisa nyuma. Wewe unaenda kwa mtu kuiba na bado unakula chakula. Baada ya muda ulijikuta wote wamepigwa kamba mzee, na ukiwa umezima kila mmoja wao. Ndo Funmi alikuwa wa kwanza kwanza kuamka pale. Akawa anajiuliza ina maana kumbe tumeingia mtegoni. Muda ule kumbe waliwekewa madawa ya kulevya labda kwenye kinywaji na nini bila ya wao kujua, na ndo kama hivyo mzee wamenasa na wamezima. Kumcheki mshikaji wake naye kazima kishenzi yani. Akaanza kumwamsha pale. Ameamka akaanza kumlaumu na nini pale. Jamaa naye akamwambia kwanza tatizo ni wewe. Wewe ndio ulishauri kula chakula sehemu ambayo tumekuja kuiba. Hapa tulikuja kuiba tu, hatukuja kula chakula kabisa. Anyway, baada ya kulaumiana kwingi na nini pale, waamini maisha yao yatakwenda kuishia gerezani kuanzia sasa hivi, wakaanza kuulizana stori zao. Yaani huwezi amini kwa muda wote ambao wamekaa kwa pamoja hawajawahi kuulizana wapi wametoka, historia yao ya nyuma hivi na hivi. Leo sasa ikabidi wajuane wote kwa pamoja ni wapi wametoka. Hidi akaanza kumuuliza unaweza kuniambia maisha yako, kukua kwako na wazazi wako? Funmi anasema anatamani ingekuwaga na wazazi maskini. Anasema aliyopoteza wazazi wake akiwa na miaka 5. Baada ya hapo alichukuliwaga na mjomba. Mwanzo aliona Mjomba ni kama amekuja kumsaidia maisha yake vile, lakini hakujua mjomba ndo wa kwanza ambaye angekuja kumuumiza. Mjomba alianza kumnyanyasa kingono kutoka akiwa na umri wa miaka 5 mpaka alipofikia umri wa miaka 16. Anasema alipojaribu kumwambia shangazi yake, shangazi hakumuelewa kabisa, na tena aliona labda Funmi ndo mbaya ambaye anataka kuiangamiza ndoa yao. Anasema baada ya kuona mateso yamezidi kwa mjomba, aliamuaga kabisa kutoroka nyumbani. Alipotoroka alikutana na mtu hivi, huyo mtu akamsaidia akamsomesha mpaka alipokuja kuhitimu kabisa masomo yake, lakini haikuchukua muda mrefu yule mtu pia akafariki. Baada ya yule mtu kufariki, maisha yake yakaendelea kuwa magumu zaidi, akajikuta anaendelea kutangatanga mtaani bila ajira yoyote ile. Kila alipokuwa anajaribu kutafuta kazi hakufanikiwa kabisa. Ndipo hapo alipoingia mjini na alipokutana na marafiki ambao walimtambulisha kwenye kazi ya umalaya, na wakamwambia hiyo ndio njia halisi ya maisha ya mjini, kama huwezi kufanya hiyo kazi basi hakuna kazi nyingine ambayo ataiweza kabisa. Kwa hiyo alivyoingia mjini hivi alikutana na marafiki ambao walimshauri kuingia kwenye umalaya, ndipo hapo akajikuta kazamia huko, na baadaye siku moja akakutana na Eddie. Anasema ndio hivyo, maisha yake hajawahi kuwa kabisa na nuru. Tangu alipokuwa mtoto mdogo maisha yake yamekuwa ni mateso mpaka sasa hivi. Basi akalialia na nini pale, pia akamuuliza vipi kuhusu stori yako? Jamaa akamwambia stori yangu sio tofauti sana na wewe. Mimi pia niliwapoteza wazazi wangu nikiwa mdogo sana. Baada ya hapo nikalelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Baada ya kulelewa kule, kuna wazazi walikuja kuniadapti. Baada ya wao kuniadapti walinilea vizuri kama mtoto wao, lakini maisha mazuri yalidumu ndani ya miaka 2 tu. Baada ya hapo alipata ajali na mwisho wale wazazi wakafariki. Baada ya wale wazazi kufariki, basi akajikuta karudi tena kwenye kituo cha watoto yatima. Alisoma akagraduate vizuri, lakini ndio hivyo mchongo hakuna. Alivyoanza kujitegemea maisha yakaanza kuwa magumu, wachumba wakaanza kumkataa pia, kutokana na ni ngumu sana mwanamke kumkubali mwanaume asiyekuwa na chochote. Ndio maana siku moja pia akamnunua yeye, wakakutana kwenye shughuli zao za kupunguza uzito na ndipo hapo wakajuana. Eddie pia anasema ili kuendesha maisha yake, kwa kuwa hakuwa na kazi yoyote, alikuwa anaiba. Anaiba hapa na pale, muda mwingine anashikwa anapigwa, lakini hata alipojaribu kujiambia peke yake asiendelee tena kuiba, bado maisha yalimrudisha tena kurudi kwenye wizi. Na ndio maana mpaka leo kajikuta kamponza Funmi maskini, leo naye kakamatika kwenye wizi. Kiukweli stori zao zote, maisha yao ya nyuma ni giza, na mpaka sasa hivi hakuna ambaye ameuona mwanga, na hivyo wanakoelekea wanaona wanakwenda kufungwa gerezani kabisa. Funmi akaanza kuita huyu kiongozi yupo wapi? Kansela o. Akaanza kumuita mzee, mzee akatokea kweli. Mzee akamwambia mlivyoingia kwenye nyumba yangu mara moja niliwagundua nyinyi ni kina nani kupitia saa ambayo ulikuwa umevaa huyu mpenzi wako. Ndipo hapo nikagundua hamna madhara. Wajamaa wakawa wanaomba samahani maskini, wakawa wanasema halitajirudia tena kwa saa kama hili. Hawataki maisha yao yakaishie gerezani. Huyu Jackie mwenyewe ana hasira nao kishenzi, yani akawa anamwambia kiongozi tuwaitie polisi tu. Wakawa wanasema hapana jamani, hawahitaji polisi. Mzee akamwambia kitu ambacho kilikuwa kiwatoro na kitu ambacho kilikuwa kiwapeleke gerezani ni necklace ya shilingi 50,000. Funmi akajua labda ni dola 50,000. Akaambia sio dola 50,000, ni naira 50,000 tu. Funmi ndo akazidi kuchanganyikiwa maskini. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ajitoe roho zao kisa kitu cha shilingi 50,000 tu. Baada ya pale mzee akamwagiza huyu Jackie awafungulie, kweli akawafungulia pale, na baada ya hapo akakaa nao. Wajamaa wakaanza kushukuru na nini, wakajua labda ndo wameachiliwa. Mzee akamwambia pia mnaweza mkajiuliza kwa nini nilikuwa na ujasiri juu yenu hivi na hivi. Niligundua bunduki ambayo mmeishika ni toi la bunduki, ile ilikuwa bunduki halisi. Funmi akamuuliza ina maana ulibeba bunduki feki? Akawa anamuuliza unahisi mimi ningetoa wapi original yake? Niliona mlivyokuja kwangu mlikuwa na njaa, na ndiyo maana nikawalisha chakula. Pia nilivyowalisha chakula mkufikiria mara mbili mkatumia chakula kile, na ndio mkajikuta mmeingia kwenye mtego wangu. Kwa makosa yenu mnajua ya kwamba mlipaswa kufungwa gerezani. Wakamwambia ndiyo kiongozi, tunajua. Akasema sasa kwa kuwa mmeamua kuja kuiba kwangu, basi mimi nitawadhibu peke yangu. Mtakaa nyumbani kwangu ndani ya mwezi mzima mkiwa mnanitumikia mimi. Wakawa wanashangaa, ina maana wao walijua ni msamaha tayari umepita. Kwanza kabisa akamwambia nendeni jikoni mkaandae chakula tule kwa pamoja, mwisho mkalale, kesho kazi ianze rasmi. Wakataka kuleta ubishi pale, wakaomba sana na nini, lakini mzee alisisitiza hilo. Mr. Kelly alikuwa na utani kabisa, na hivi kuna bodyguard pembeni hapo, ikawabidi watii tu. Kweli bana, baada ya kula wakapewa chumba chao, tena wamepewa chumba kimoja, na wakaambiwa hichi ndicho kitakuwa chumba chao kutoka leo na kuendelea. Wakalala usiku ule. Asubuhi ya siku inayofuatia mzee akaja akawaamsha pale, tayari walikuwa wamekumbatiana eti. Si mnajua tena usingizi waga una adabu. Mzee akaja kuwaamsha kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Kwa hiyo wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda wakapiga nyimbo za pambio kama kawaida, na Mr. Caleb akamwagiza Eddie awaongoze sala ya asubuhi. Kweli mzee wakafunga macho pale, Eddie akaanza kuwaongoza sala ya asubuhi. Mtu ambaye alikuwa ni mwizi kabisa, sasa hivi kaanza kuwaongoza sala ya asubuhi. Baada ya pale wakapewa uniform zao kila mmoja, na wakaambiwa kazi inaanza rasmi, watamtumikia huyo mzee ndani ya mwezi mmoja. Pia akawapa karatasi za kusaini kabisa, ili baadaye wasije wakaleta janja janja nyingi. Kama wakija kutoroka, wanamjua alivyo na hela ndefu, anaweza akawatafuta popote pale na wanajua kabisa atawapata. Kwa hiyo ni wao kutii, wafanye kazi ndani ya mwezi mzima bure kwa huyu mzee.
Eddie akaenda zake getini na pia Funmi akaanza kazi yake ndani huko. Wakawa wanaangaliana, unajua waamini kazi yao wao walikuja hapa kwa ajili ya kuiba, lakini ndio hivyo wamejikuta wanaitumikia hii nyumba kwa kazi. Funmi alimlaumu sana Eddie IC, maana yote mpaka ikufikia huko Eddie ndo kamshawishi, alimdanganya na mchongo mzuri, mchongo wenyewe wa wizi. Wamekuja kuiba kitu ambacho tena kilikuwa na thamani ya naira 50,000 tu. Hii kitu ilimuuma sana Funmi IC, hakutaka kabisa kuamini. Anyway, pia kwa wakati ambao walikuwa hapo wanafanya kazi, huyu Jackie bodyguard wa Mr. Caleb alikuwa mpendi kabisa Eddie. Kuna muda alikuwa anakuja huko anamuoshea kishenzi. Jamani akawa anamwambia sasa unavyonilaumu kama hivyo, ya kwamba eti nilikuotea kwa nyuma sijui na nini, mimi nilikutuma wewe kulala, nilikuwa nakutuma kusinzia kwenye kazi yako. Basi ndo hapo akaanza kuzichapa tena. Mida kidogo jamaa akaingia mpaka ndani huko na akaanza kumwomba Funmi samahani, akamwambia ni kweli nimegundua makosa yangu na mimi ndiye ambaye nimekuweka kwenye haya matatizo, naomba unisamehe kwa yote. Funmi akawa anamwambia wenzangu wote wapo nje huko wanapambana kwa ajili ya maisha yao, lakini angalia mimi nipo zangu hapa nafanya kazi kama mtumwa vile, nafanya kazi bila malipo. Yani nilitakiwa kupata information ambazo zimekamilika, ujue kama umekuja kuiba kweli na hicho kitu ambacho umekuja kuiba kiwe na thamani kweli. Kuja kumwangalia jamaa usoni ana mangeu, akaanza kumuuliza kimetokea nini kwenye uso wako? Yani Funmi ni kama anajali sana kuhusu Eddie. Akaanza kumuuliza kwa hiyo umeanza tena kupigana na Jackie? Akawa anamwambia unajua yule bwana anipendi. Akamwambia kama unajua kupendi, kwani usijaribu kukaa naye mbali, jaribu kumwepuka kila anapokuja kwako. Akamwambia ngoja nikalete barafu basi nikukande. Jamaa akamshika mkono pale, na leo huwezi amini mzee, nafsi za hawa wawili zimesemezana na zikagundua zinapendana. Jamaa akampiga busu ambalo si la kulipia, na Funmi akapokea busu la kwanza kabisa kutoka kwenye moyo wake, ukiacha ile ambayo alikuwa analipiwa mwanzoni. Anyway, baada ya pale akamwambia ngoja nikakuletea maji ya barafu basi ili aweze kumkanda majeraha yake hayo. Mzee alikuwa anawarekodi kila momenti, yani kila tukio lao alikuwa analirekodi, na alikuwa chumbani anawasikiliza kila kitu. Akawa anagundua ni vijana wadogo ambao walijikuta wanaingia kwenye uhalifu kutokana na maisha kuwaendesha vibaya. Kwa hiyo leo akawaita wote kwa pamoja na akawaambia, unajua nimekuwa nikiwarekodi kila mara, nimekuwa nikisikiliza maongezi yenu, na kiukweli nimegundua nyinyi ni vijana wawili wadogo ambao mmeingia kwenye uhalifu bila ya kupenda. Maisha iliwasukuma kuingia huku, lakini pia hiyo sio njia sahihi pekee ya kuingia kwenye haya maisha. Je, ni kweli unapenda kuwa mwizi? Akamwambia hapana kiongozi, mimi sipendi kuwa mwizi. Je, ni kweli na wewe unapenda kuwa malaya? Akamwambia pia hapendi kuwa malaya. Akamwambia ni aidini, mkiondoka hapa mtakwenda kuwa watu perfect, mtakwenda kuwa watu ambao mnafanya kazi kwa jasho lenu bila kutegemea hela yoyote ambayo si halali, mtakwenda kuzitafuta hela za halali. Washikaji wakaahidi na kuahidi pale. Mzee akamwambia nimewasamehe. Funmi akashangaa, lakini kiongozi, mwezi bado hujaisha. Akamwambia ndiyo, nimeamua kuwasamehe na mnaweza mkaondoka. Kweli bana, hizi zilikuwa ni habari nzuri sana upande wao. Wakawa wanaondoka wana shangwe kishenzi, barabara nzima walikuwa wameshikana mikono, wana furaha na nini, na pia jamaa akawa anamwambia siwezi kuamini eti nimekupenda. Funmi naye akamwambia anampenda pia na nini. Basi makumbato mengi barabara nzima. Mchizi akawa amefika nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani akamkuta mwenye nyumba hapo, akajua leo hata akiomba vipi mwenye nyumba katu hawezi kumuelewa. Kwa hiyo akawa anamuuliza Oga landlord, unaweza ukaniambia ni wapi umetupia vitu vyangu? Maana nina uhakika kabisa leo huwezi kunisikiliza, na mimi leo sina nguvu ya kuomba kabisa, nimeshachoka kukuomba kila siku. Niambie tu ni wapi umehifadhi vitu vyangu na nina uhakika utakuwa umeviweka salama, nikavichukue kwa amani kabisa niondoke nyumbani kwako. Oga landlord akamwambia ni una bahati sana wewe Mr. Eddie. Kuna mzee alikuja hapa akajitambulisha akasema anaitwa Mr. Caleb. Yeye kalipia kodi yako ya muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi unaruhusiwa kubaki nyumbani kwangu. Ndio nilikuwa nimekuja kukuangalia kama upo hapa. Mwenye nyumba akaondoka, jamaa akabaki pale ana uchungu kishenzi. Mtu ambaye alipanga kwenda kumuibia, mtu huyo huyo kawalipia mpaka kodi maskini. Asubuhi ya siku inayofuatia simu yake ikaingia ujumbe. Kwenda kuangalia ujumbe husika, anagundua ameitwa kazini. Kazi nzuri, kazi professional kabisa. Yaani zile zilikuwa ni habari nzuri sana kwa AD. Kwa muda mrefu sana amekuwa akihangaika kutafuta kazi, lakini hakuwahi kabisa kufanikiwa kupata kazi. Ndio maana muda mwingine alikuwa anaingia kwenye wizi. Upande wa pili Funmi karudi kwa shoga yake huko anamhadithia na nini. Shoga yake akawa anamuuliza nimepotea ndani ya siku kadhaa hapa na bado unaniambia eti hakuna chochote. Unaniambia eti ulikuwa kazini, na kama ulikuwa kazini hela ziko wapi basi? Akamwambia achana na mambo ya hela kabisa. Naye akapokea ujumbe kaitwa kazini, kazi ambayo alikuwa anahitaji kwa muda sana. Leo kaitiwa maskini. Basi jamaa akampigia simu pale na akamwambia nina uhakika kabisa utakuwa umepokea ujumbe. Funmi akamwambia ndiyo. Basi jamaa akamwambia nakupenda, jiandae tukutane. Naye akamwambia nakupenda pia. Basi akatoka pale mbio mbio. Huyu shoga yake akashangaa, ina maana siku hizi malaya wanapenda. Huwezi amini makubaliano yao kukutana ni ili warudi kwa Mr. Caleb. Wamekuja kutoa shukrani zao za dhati maskini kwake, maana kiukweli huyu mzee kawa kama funguo kwenye maisha yao. Wakamwambia leo wameitwa kazini na ndio wanakwenda kuwasili kwa mara ya kwanza, wamekuja kama kuchukua baraka zake tu. Mzee akamwambia anawatakia kila laheri, na pia akamwambia anahitaji lile swala la maisha ya ndoa lije litokee kweli, na akamwambia Mr. Eddie lisichukue muda mrefu, watu waga wachukui kabisa muda mrefu, hakikisha unalifanya mapema. Basi Baada ya hapo akawavuta kwa karibu, akawakumbatia maskini na nini, pia akawatakia kila laheri kwenye kazi zao huko, na pia akawatakia maisha marefu. Maana akiangalia sasa hivi anaiona ni reality couple, sio tena couple ya maigizo kama ilivyokuwa mwanzoni. Basi bana, washikaji wakaondoka wakiwa wanakwenda kuingia rasmi kazini. Hii sio interview ya kazi, bali hii ni kazi rasmi. E bana, na hapo ndo mwisho huu mzigo unaitwa The Wrong Couple. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Yeah, e bwana mwanafamilia, huu ni ule muda wa golden comment. Golden comment ya kwanza bila kupoteza muda imekwenda kwa Prince Rider. Yeye aliandika kwamba maisha siku zote yatupi chaguo mara mbili, hivyo unapopata nafasi ya kurekebisha ulipokosea usiwahi chezea nafasi hiyo, na kama mtu haoni umuhimu wako basi usisite kujiondoa. Golden comment ya pili imekwenda kwa Biliza. Yeye aliandika kwamba ukiwa kwa maisha ya mtu haoni thamani yako, ukishatoka anaanza kukukumbuka. Anyway, limekuwa bonge la movie. Receive your credit from 254. Asante sana mwanafamilia kutoka Kenya, comment yako tumeipata. Golden comment namba 3 imekwenda kwa Queen Mchapi. Yeye aliandika kwamba kile unachojiaminisha katika maisha yako ndicho kinaweza kuwa mambo mengi ya kidunia. Usichanganye akili, bora kumchagua Mungu, maana yeye ni milele na vyote kutoka kwake. Pia tuwashukuru sana mama zetu, wanatuombea sana, wanafunga na kukesha kwa maombi kwa ajili yetu. Mungu abariki wa mama wote wanaojitoa kwa ajili ya maisha yetu sisi. Amen. Golden comment ya nne ilikuwa ni ya Meshak Matatu, mwanafamilia kutoka pale 254. Yeye aliandika kwamba this movie has given me hope. Even me, I am a cripple. I thank God for life. Everyone in this world is important in God's sight. Thank you bro Mswahili Kenya KE. Akimaanisha kwamba hii movie imenipa tumaini. Hata mimi ambaye ni mlemavu namshukuru Mungu kwa uhai. Kila mtu ana umuhimu mbele ya Mungu. Tunakwambia ndugu Meshak Matatu, usijikatie tamaa na haya maisha. Hakuna ambaye kaja duniani bila ya sababu. Sote tupo duniani hapa kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye yupo duniani kwa bahati mbaya. Golden comment ya tano na ya mwisho ilikuwa ni ya Popo Moha. Yeye aliandika kwamba nikiwa kama wanne na kukubali sana ndugu yangu. Mungu akupe maisha marefu insha Allah, uzidi kutupa burudani. Nami nakwambia amina, na hilo likawe kweli. Asanteni na familia wote ambao mlifunguka golden comment zenu chini hapo, na mimi nawaambia nawatambua sana ndugu zangu. Nyinyi ndio ambao mnazidi kutuweka mjini. Endeleeni kuwa na familia bora MSWAHILI TV. Na pia kuhusu movie ya leo, nidondoshie golden comment yako chini hapo. Umeionaje movie ya leo? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni MSWAHILI TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.